Mambo vipi, wananiita mwalimu wa michezo kwa mara nyingine. Leo tutakuwa tuna somo hili, kwa nini chaji ya simu yangu inaisha haraka. Hili tatizo linawapata wengi na wanajui sababu ni nini. Nitakupa sababu tano ambazo zinafanya hili jambo litokee. Sababu ya kwanza ni program za matangazo. Unakuta simu ya mtu ina program za matangazo nyingi, hizi husababisha chaji kuisha haraka. Okay, jambo la pili ni kuchaji simu mara kwa mara kwa kutumia, wanatumia nini hizi power bank. Power bank ile pale pamoja na umeme wa socket zina tofauti kidogo kwenye nguvu. Kwa hiyo unakuta ile power bank ina nguvu kidogo ambayo inasababisha betri la chaji, betri lako kuwa lina udhaifu kidogo. Jambo la tatu ni mwanga wa simu. Mwanga wa simu tunaita brightness. Brightness inapokuwa imejaa sana inasababisha matumizi ya chaji kuwa mengi au makubwa. Kwa hiyo hakikisha unapunguza kidogo. Jambo lingine ni display mode. Display mode hapa tuna dark pamoja na light. Kwa hiyo hakikisha muda mwingine unaiweka dark. Dark inasababisha kutunza chaji tofauti na light. Light kidogo inakuwa ina matumizi makubwa chaji. Jambo lingine la nne ni kuzima data ya simu kipindi unakuwa hauna matumizi nayo, maana yake data ya simu pia inachangia katika kumaliza au kupoteza chaji kwa kasi. Haya yalikuwa ni mambo matano ambayo yanasababisha chaji kuisha mapema. Pia tuna mambo mengine matano ambayo yanasababisha mambo mengine matano haya ni ya kuzingatia. Zingatia haya mambo wakati unachaji simu yako. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba simu yako inapofika asilimia 10 mpaka 15 unaweka chaji. Jambo lingine la pili, tunatakiwa tuweke chaji simu zetu tukiwa tumeziacha ziko on, maana simu ikiwa on inajaa haraka kuliko kipindi inapokuwa imezimwa. Jambo lingine la tatu, hakikisha betri la simu yako limebana vizuri, maana inapokuwa limelegea linasababisha upotevu wa chaja kwa kasi. Kitu kingine ni kutumia chaji sahihi ya simu yako. Kwa hiyo unakuta chaji unayotumia ni tofauti na simu, kwa hiyo hata kuchajisha pale kutakuwa tunaona kuna tofauti kidogo, inaweza ikachelewa kujaa au ikawahi, inategemea. Kitu kingine, simu yako ikijaa usiitoe, hakikisha kwamba unaiacha dakika 20 mpaka 30 ili ijae vizuri. Baada ya kusema hayo, usisahau kusubscribe na kutakia jioni.